Lengo la Marekani kumuua Irani njaa. Lakini sasa hebu tutafakari kwa kina, kwa sababu mtu kama China tuseme, yeye ana mkataba wa biashara na Irani kama alivyosema yule waziri wa mambo ya nje wa China jana kwamba wao wana mkataba wa biashara na Irani. Kwa hiyo washanunua mafuta yao, washavuka pale Irani kwa makubaliano yao. Pengine hata China labda pengine analipa tozo au alipi. Akienda kule mbele sasa anamkuta bwana mkubwa Marekani ana block njia kwamba umetoka umenunua mafuta ya Irani hapa upiti. Je, Mchina atakubali? Kwa hiyo inavyoonyesha sasa, ili nchi zingine zitakuwa zinasindikiza nini meli zao za biashara na manuari za kivita, kwamba Marekani akistopisha kule mbele na wao wana meli zao za vita, itabidi wapambane. Kwa hiyo kama busara hii itatumika katika hili tunalofanyika hivi sasa, tutaona vita kwa mara ya kwanza kati ya Marekani na Mchina. Kwa sababu Mchina hatuacha kununua mafuta, huo ndio ukweli. Lakini kadhalika Mchina hawezi kukubali tena amlipe Marekani tozo nyingine, haiwezekani. Kwa hiyo huu ni mgogoro wa kimataifa sasa. Kwa hiyo mgogoro umehama kutoka kwa Marekani na Iran na Israeli, sasa umekuwa ni mgogoro wa kimataifa. Umekuwa ni mgogoro wa mafuta sasa wa dunia. Kwa hiyo dunia lazima ichague, iwe upande wa Marekani au iwe upande wa nani? Wa China na Mwirani na nchi zingine ambazo zinahitaji mafuta.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada kwa sababu ya kujadili yale ambayo yanaendelea ulimwenguni kuhusiana na pale Middle East, Mashariki ya Kati. Tuliona kuna usitishwaji wa vita, wanasema ceasefire kwa wiki mbili. Nilitaka kwanza tuliongelee hili, ulilipokeaje na umeona kweli limefanyika vile ambavyo walivyokuwa wanatupatia taarifa, ni kama walivyokuwa wanaenda, walikuwa wanaonekana wanaenda kufanya?
Naam, nafikiri kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niseme usitishaji huu wa vita haukutokea kwa bahati mbaya. Ni usitishaji ambao kwa lugha nyingine tuseme pande zote zilishachoka na hii vita. Kwa sababu kuna maneno mengine yanasemwa kwamba Marekani naye alishaishiwa yale makombora ya kutungua drone na makombora mengine. Akiba yake ilikuwa inaelekea ukingoni ndani ya Israeli na ndani ya Marekani mwenyewe kuwalinda wale washirika wake walioko pale Mashariki ya Kati kama Saudi Arabia, Qatar na nchi zingine. Marekani alishaishiwa makombora. Kwa hiyo alikuwa hana namna afanye hivyo. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba alimtengeneza chawa wake ambaye ni Pakistani. Ajifanye kwamba sasa ni mediator, yani msuluhishi. Akapokea masharti ya Marekani ambayo ilikuwa ni yale 15, akampelekea Mwirani, Mwirani akakataa. Mwirani akasema mkitaka mazungumzo masharti yangu 10 haya hapa. Marekani akayakubali yale masharti 10 ya Irani. Lakini inavyoonyesha Marekani ilikuwa ni mtego tu.
Kukubali kama alisema tu ndio,
Alikubali kubadilisha upepo tu. Na yeye Marekani inaonyesha dhahiri kwamba hii vita alishaichoka. Ile alikuwa anatafuta namna ya kutoka katika vile vita. Na kweli vile vipengele 10 kuvijadili kwa muda wa masaa 21 na kusema kwamba tumeshindana si rahisi, jambo rahisi. Ilitakiwa wajadili hata wiki, mwezi. Lakini Marekani baada ya saa 24 tu, 21 kupita, Marekani akasema tumeshindana, akajitoa katika mazungumzo. Kwa hiyo hili kuonyesha wazi kwamba Marekani alikuwa anatafuta namna ya kujiondoa katika vita. Vinginevyo baada ya mazungumzo kuisha tu Israeli angeanza kushambulia kama kawaida, na Marekani angeshambulia kama kawaida. Na kama wanakumbuka, hata baada ya kuingia katika mazungumzo yale, Israeli alikwenda kushambulia Lebanoni. Mashambulizi makubwa sana ambayo haijawahi kutokea na iliua zaidi ya watu 200. Israeli akasema haya hayamo katika nini? Makubaliano ya usitishaji wa vita. Irani akasema basi kama ni hivyo na Lebanoni ni mshirika wangu, basi na mimi mazungumzo natoka. Marekani akasema Israeli sitisha. Kwa hiyo vita vimesitishwa upande wa Lebanoni, vita vimesitishwa upande wa Houthi, vita vimesitishwa upande wa Irani, na Marekani hajarejea kwenye vita tena. Hajarejea katika vita mpaka hivi sasa, hali ya kuwa wameshindana katika yale masharti, kila mmoja ameshikilia upande wake. Na kwa kifupi hayakuwa mazungumzo kweli, kwa sababu inavyoonyesha wakati mazungumzo yanaendelea, wale wanadiplomasia hasa wa makamu wa rais yule wa Marekani alikuwa anapiga simu muda wote kupata mrejesho kwa Trump. Kwa hiyo hayakuwa kweli ni mazungumzo, ilikuwa ni mbinu ya Marekani kujitoa katika vile vita na kwenda kwenye awamu nyingine, kwa sababu waliona kwamba njia ya vita haitoleta matokeo mazuri. Kwa hiyo wamebadilisha.
Okay. Tuliona ile kauli ya Trump baada tu ya kwamba wameenda kwenye mazungumzo, akasema walioripoti waliripoti vibaya kwamba Marekani amekubali Vile vipengele 10 vya Irani wakati wao walikuwa hawajakubali, alafu akasema kwamba wale Irani hawana sauti kwenye hicho kikao, ni kwamba wao wanaenda kupokea masharti ya Marekani, si kwamba Marekani anaenda kupokea masharti ya Irani.
Hilo nalosema ni sahihi kwamba ilivyokwenda, yani hata mazungumzo yalivyoanza, Irani alikubali, Marekani alikubali masharti ya Irani yale vipengele 10.
Ndio.
Lakini alipofika kwenye kikao kaja na masharti yake tena 15.
Okay.
Kwa hiyo walizozana kwa kifupi, yaani hawakukubaliana.
Okay.
Hawakukubaliana, kila mmoja alikuwa anavutia upande wake.
Sasa.
Na hili Marekani anavyojulikana na Israeli, wao wangerejea katika vita tu. Imeonyesha hii ilikuwa ni sababu tu ya kujitoa, kwa sababu sasa hivi walichofanya wao sasa si kurudi tena katika vita, na hawajarudi mpaka hivi sasa.
Ndio.
Sasa hatujui pengine mazungumzo yataendelea tena au hayataendelea, lakini lililokuwa linatafutwa sasa, na kama unakumbuka Irani, Marekani mpaka dakika za mwisho Trump anasisitiza kwamba Irani ndio kaomba mazungumzo.
Ndio.
Sifahamu, kwa sababu Trump anajua kucheza na media, vyombo vya habari.
Ndio.
Kwa hiyo yani alikuwa anajaribu kuonyesha ulimwengu kwamba Irani ndio kaomba mazungumzo, kitu ambacho Irani muda wote wamekanusha kwamba yeye hakuomba mazungumzo, na ili mazungumzo yafanyike ni kwa masharti yake yale ambayo ameyakubali, ambayo yeye Irani mwenyewe anayataka, ambayo masharti haya, miongoni mwa masharti hayo ni yeye Irani ataenda kurutubisha nyuklia, washirika wake walioko Mashariki ya Kati wasishambuliwe, wapewe hati ya dhamana, wakiwemo Hamas na Hezbollah.
Okay.
Irani aendelee kutengeneza makombora yake, Irani atamiliki mfereji wa Hormuz. Masharti mengi ambayo Irani ameyapeleka pale, ambayo kwa hakika Marekani ameyakataa.
Okay. Tunaona hii kauli ya kwamba Marekani kwanza kabla hawajafikia kwenye yale mazungumzo alikuwa tunaona Iran amepewa wiki 2, amepewa siku 3, baadaye tukaona amepewa masaa 24 afungue ule mlango wa Hormuz, la sivyo atashambuliwa. Nilitaka tuongelee hilo kidogo. Mpaka kwa nini hakushambuliwa sasa? Ni kwamba aliufungua huo mlango au imekuwaje?
Kwanza hilo la mkwara huo kwamba afungue la sivyo atashambuliwa, mashambulizi ambayo hayajawahi kuonekana, nafikiri hilo ni Trump pengine alitamani hilo lifanyike, lakini nafikiri washauri wake wa usalama pengine wamemwambia Trump kwamba hilo hata likifanyika litakuwa halina faida.
Ndio. Okay.
Na ndio maana kama unavyoona sasa hivi wamekuja na mpango mwingine, wakaenda kublock upande wa pili kule, sio pale pale kwenye Hormuz Strait.
Okay.
Wao wamekwenda kwenye maji ya kimataifa kule mbele.
Kumbe sio pale ambapo kwenye mlango wenyewe ambapo Irani wanapashikilia na wanataka meli zinazopita zilipe ushuru.
Hapana, sio pale. Kwa hiyo Marekani yeye anachofanya ni kwamba meli zote ambazo zitakwenda kuchukua bidhaa ya mafuta na gesi, kama nilivyosema, ni kwamba Marekani sasa hivi anachonganisha nchi, kwamba wewe utakaponunua mafuta ima Saudi Arabia au Qatar au Omani, ukipita pale kwenye ile ghuba ya ile Strait of Hormuz, Irani si anatoza.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa maana hiyo ukienda mbele, kwa vile ushampa Irani pesa, Marekani naye anakuzuia kule.
Okay.
Ima sasa Marekani anachotaka naye anatoza. Kwa hiyo nafikiri kinachofanyika hapa, Marekani anachofanya ni yeye kuingia katika tozo naye kutoza.
Okay.
Kwa sababu ikiwa sasa nchi zile wewe ushaenda huko ushanunua mafuta yako, Irani amekutoza, ukifika mbele Marekani anakuzuia. Maana yake ni nini? Ima umlipe pesa na yeye au mafuta yasiende.
Okay.
Vinginevyo hizo nchi zitakuwa zina mafuta na wale watakubali, na kama watakuwa hawawezi kupata mafuta yoyote, kama tunavyoona hali ishakuwa mbaya duniani hivi, na maana anazilazimisha ziingie vitani kwa nguvu, kumzuia Mwirani kwamba asizuie ule mfereji.
Okay. Labda sasa Marekani alivyokuwa anaongea kauli zake, sisi watu wa ulimwengu wa huku watatu tulichokuwa tunaona ni kwamba anatusaidia kumnyamazisha Irani, yani pale kumtoa Irani pale kwenye ule mlango ili meli zipite kwa uhuru. Sasa hiki kitendo cha kublock anakuwa anazidi kutusaidia au sio sasa kutusaidia sisi, ni kwamba sasa anajinufaisha mwenyewe.
Yaani inavyoonyesha kwamba ni kujinufaisha, kwa sababu ule mlango ule Strait of Hormuz ni kama kilomita 30 tu pale, na pale sio maji ya kimataifa.
Ndio.
Lile eneo kiramani na kiutaratibu linamilikiwa na Irani na Omani.
Okay.
Kwa hata zile tozo ina maana itabidi wagawane Irani na Omani.
Oman.
Na Marekani walishasema kwamba na sisi tuwemo katika tozo hizo, tutoze tushirikiane. Irani akamwambia wewe kama nani hapa unahusikaje? Ndio Marekani akasema basi kama ni hivyo, nyie mnamwaga mboga na mimi namwaga ugali. Yeye anakwenda kublock mbele kule.
Okay.
Lengo la Marekani kumuua Irani njaa, Lakini sasa hebu tutafakari kwa kina. Kwa sababu mtu kama China tuseme, yeye ana mkataba wa biashara na Irani kama alivyosema yule waziri wa mambo ya nje wa China jana kwamba wao wana mkataba wa biashara na Irani. Kwa hiyo washanunua mafuta yao, washavuka pale Irani kwa makubaliano yao. Pengine hata China labda pengine analipa tozo au alipi. Sasa akienda kule mbele sasa anamkuta bwana mkubwa Marekani ana block njia kwamba umetoka umenunua mafuta ya Irani hapa upiti. Je, Mchina atakubali?
Okay.
Kwa hiyo inavyoonyesha sasa, ili nchi zingine zitakuwa zinasindikiza nini meli zao za biashara na manuari za kivita, kwamba Marekani akistopisha kule mbele na wao wana meli zao za vita, itabidi wapambane.
Sasa
Kwa hiyo kama busara hii itatumika katika hili tunalofanyika hivi sasa, tutaona vita kwa mara ya kwanza kati ya Marekani na Mchina.
Okay.
Kwa sababu Mchina hatuacha kununua mafuta, huo ndio ukweli. Lakini kadhalika Mchina hawezi kukubali tena amlipe Marekani tozo nyingine, haiwezekani. Kwa hiyo huu ni mgogoro wa kimataifa sasa. Kwa hiyo mgogoro umehama kutoka kwa Marekani na Iran na Israeli, sasa umekuwa ni mgogoro wa kimataifa. Umekuwa ni mgogoro wa mafuta sasa wa dunia. Kwa hiyo dunia lazima ichague, iwe upande wa Marekani au iwe upande wa nani? Wa China na Mwirani na nchi zingine ambazo zinahitaji mafuta. Kwa hiyo dunia imeingia katika kipengele kigumu, kwa sababu kama Marekani sasa hivi ameweza kublock, kwa sababu tangia jana amesema tayari ashaanza kuzuia.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui matokeo yatakuwaje.
Okay. Shida kubwa ya Marekani na Israeli tangu mwanzo tulikuwa tunaona ni sio mlango wa Hormuz wala sio mafuta ya Irani, ilikuwa ni mabomu yale ya nuclear. Ni kwamba Irani anarutubisha uranium. Lakini tunaona hadili sana hiyo uranium kwamba anaenda kuharibu wapi, anaenda kuharibu wapi ili amalize huko. Tunaona anadili na kitu ambacho kinahusu mafuta, kinahusu uchumi wa dunia, anadili na hivyo vitu. Kwa sababu kwa mfano hiyo uranium yao ya Irani hatuoni sisi kama inatusaidia kwa lolote. Anaenda kudili na mafuta. Hili ni kwa nini hasa?
Na hili ndilo ambalo sasa hivi tunaelewa sasa lengo la Marekani lilikuwa nini. Na mimi nafikiria lengo la Marekani lilikuwa ni kudhibiti ule mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo hii fikra ya tozo ilikuwa ni ya kwake yeye sasa. Akae pale dunia nzima ikipita pale mpigie magoti, afanye biashara zake. Adhibiti biashara ya mafuta, na inavyoonyesha kwamba China anachukua mafuta mengi sana Irani. Na usisahau kwamba China na Marekani kuhusu mambo ya hawaelewani, kwa sababu hata kule Venezuela Mchina alichukua mafuta mengi, Marekani kashamdhibiti kule. Kwa hiyo sasa huku sasa pengine Marekani alikuwa na plan B sasa kuja kumdhibiti Mchina huku, na ndio maana umeona hata watu walioanza kuzungumza ni Wachina. Kwa sababu inavyoonyesha Marekani ana vita vingine vya kiuchumi na ulimwengu mzima, sio Irani kama anavyosema. Kwa sababu mpaka sasa hivi Irani haina nyuklia, na mashirika yote ya ujasusi ya Marekani yamethibitisha Irani nyuklia hana. Lakini Trump na Wazayuni wanasema Irani akiachwa atatengeneza silaha za nyuklia. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi tushuhudie, ulimwengu utashuhudia mgogoro mwingine mkubwa sana baina ya mataifa mbalimbali, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi Marekani anapoteza sana washirika wake.
Ndio.
Na inavyoonyesha wazi kwamba mpango wa Marekani wa vita umefeli. Hapa nina maelezo ya bwana huyu anaitwa General huyu anaitwa Michael Yakolov. Aliwahi kuwa naibu mkuu wa zamani wa wafanyakazi wa kijeshi wa NATO. Yeye anasema vita hii imefichua mipaka ya nguvu za kijeshi ya Marekani.
Okay.
Imefichua mipaka ya nguvu ya kijeshi ya Marekani. Kwa hiyo nafikiri wakati vita inapiganwa, China, Urusi walikuwa wanamwangalia Marekani uwezo wake.
Sasa.
Kwa hiyo wameona madhaifu, wameona mafanikio yake, na Marekani ilitakiwa katika vita hii aonyeshe uwezo wake wote. Sasa Marekani hana uwezo mwingine zaidi ya huu atakaoonyesha ndani ya Irani, zaidi labda ya nyuklia.
Okay.
Labda atumie bomu la nyuklia, na nafikiri vita hivi kama vingeendelea zaidi ilibidi atumie nyuklia.
Okay.
Na Marekani amemaliza vita kiutu uzima, kajitoa katika vita vya mabomu, sasa amekwenda kwenye vita vya kiuchumi. Kwa hiyo huu ni mgogoro wa kimataifa sasa. Mataifa yanapambana kiuchumi kuhusu mafuta na gesi.
Kitu kingine alikuwa anaingia pale Irani kuwasaidia wananchi ambao walikuwa wanaonekana wanateswa na ile serikali. Tufanye yeye kashafanikiwa kuwaua wale viongozi. Kwa nini basi sasa anaendelea, yani anaendelea bado na vikwazo na wao Irani? Yani bado kwa nini anaendelea kukwaruzana nao?
Marekani ni muongo kusema anakwenda kuwasaidia wananchi pale, si kweli. Kwani aende Saudi Arabia kuwasaidia wananchi? Maana pale Saudi Arabia hakuna demokrasia. Wala hakuna vyama vingi pale.
Na mfumo unaotawala Saudi Arabia ni kama ule wa Irani tu. Ni mfumo ule ule wa Kiislamu kama wa Irani. Isipokuwa tofauti ya Saudi Arabia na Irani ni kwamba pale Saudi Arabia kuna mfalme, lakini Irani vile vile kuna yule supreme leader, yule kiongozi wa kidini. Ushafahamu? Ambaye ni mtu wa mwisho. Na Saudi Arabia naye ni mtu wa mwisho. Ushafahamu? Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya Saudi Arabia na Irani, hamna vyama vingi, hamna demokrasia. Na kwa taarifa nikwambie, ndani ya Saudi Arabia kuna mashehe zaidi ya 3,000 wako jela mpaka sasa hivi tunavyoongea. Mtu yeyote ambaye akipaza sauti yake ndani ya Saudi Arabia kudai haki yake anafungwa. Kwa hiyo kuna mashehe wengi ndani ya Saudi Arabia wako jela wamefungwa, wanafika hata 3,000. Mbona Marekani hasemi? Kama ni yake ni kutetea wananchi. Sikwambii hao, kuna watu kule katika, unajua Saudi Arabia kuna miji ile ya Dammam, kule Qatif, anakochimba mafuta mengi sana Saudi Arabia. Kule wako washia wengi. Ndio mtihani uliopo. Yaani kule yale maeneo ya Qatif na Dammam ambao kuna machimbo ya mafuta mengi ya Saudi Arabia, wako washia kule. Na kule mara nyingi wanakamatwa wale mashehe wananyongwa. Marekani hasemi. Kwa hiyo kama Marekani anatetea wananchi, mbona kule Saudi Arabia atetei wananchi? Maana Saudi Arabia ni kama Irani tu, mtu akizini anapigwa mawe. Watu wananyongwa. Sheria zinafuatwa kule kama zinafuatwa Irani. Sasa ukisema unatetea wananchi, kwa nini usiende Dubai? Sasa bora hata Dubai kuna nafuu, kwa sababu Dubai ni kama Marekani tu, kwa sababu kushaharibika kule. Watu wanakunywa pombe, wanakula kitimoto, zinaa, wana machangudoa wapo. Lakini ndani ya Saudi Arabia na Irani hamna tofauti. Na kuna watu wengi ndani ya Saudi Arabia hawaruhusiwi kuongea. Na kwa taarifa tu nikwambie, ndani ya Saudi Arabia ni royal family ndio wanatawala pale, wale wafalme. Ni watu 5,000 ndio wanatawala ile nchi. Na ndio wanafaidi matunda ya ile nchi. Kwa hiyo Saudi Arabia viongozi wote, sio magavana, wakuu wa mikoa, wale wakubwa wakubwa wote ni ukoo mmoja wa kifalme. Wale wananchi wengine wote milioni 40 hawana usemi. Ni ukoo mmoja tu unaotawala pale. Mbona Marekani hasemi kwamba kuna dhuluma pale Saudi Arabia? Kwa sababu pale kuna maslahi yake. Marekani, zile kampuni za mafuta za Saudi Arabia ni uwekezaji wa Marekani. Wanashirikiana. Biashara nyingi tu zinafanyika pale. Na Saudi Arabia kuna vinu vya nyuklia vile vile. Kwa ajili ya kuzalisha umeme. Sio mabomu, umeme. Kama anavyofanya Irani, Saudi Arabia nayo anavyo vile vinu vya nyuklia. Kuwait pia anavyo. Inawezekana Dubai pia anavyo. Lakini Irani tu hatakiwi awe navyo, na hii ni kwa sababu malengo maalum. Kwa hiyo Marekani anachokataa yeye ni udhibiti tu. Na mimi ninavyoona Marekani ana kisasi. Hichi ni kisasi Marekani analipa, pengine watu hawasemi, lakini ukumbuke kabla ya mapinduzi ya mwaka 79 kampuni nyingi za mafuta pale Irani zilikuwa za Marekani. Kwa hiyo inamaanisha baada ya mapinduzi ya mwaka 79 Imamu Khomeini alitaifisha zile kampuni za mafuta za Marekani. Kwa hiyo yale makampuni yote yalitaifishwa yakawa chini ya serikali ya Irani, ikawa ni mali ya wananchi. Kwa hiyo kilichosemwa ni hicho tu kwamba pale Irani sasa hivi Marekani analipiza kisasi kwamba makampuni yake yalitaifishwa. Anataka kurejesha mali yake. Kama Venezuela kulikuwa na makampuni ya Marekani. Walivyokuja kina Hugo Chavez wakawatimua. Marekani karudi tena pale. Kwa hiyo nafikiri Marekani sasa hivi anachotaka ni kurejesha ule udhibiti wake duniani. Kila eneo Marekani anataka kurejesha udhibiti wake, kwa sababu inavyoonyesha sasa hivi ulimwengu ulivyo sasa hivi hamna haki tena.
Tunaona vitu vinafanyika kiwaziwazi tu, hiki ndio kinachotushangaza zaidi.
Israeli anavamia, anaongeza mipaka yake. Anaingia Syria, anamega, anajiongezea mipaka. Lebanon anaingia sasa hivi anasema atakata eneo kubwa kabisa achukue.
Kuna sehemu kashachukua kabisa ndio.
Anachukua ndio. Mrusi ndio huyo ameingia Ukraine, anakata eneo anachukua. Na tusahau, labda tunasahau haraka sana. Marekani alisema Canada pia vile ni ya kwake, kwani hajasema?
Yes.
Alisema Canada anaitaka ichukue.
Sema kimalizana tu anachukua Cuba.
Na jana waziri mkuu wa Canada amesema kuanzia leo, maana ndio tumelijua sasa hivi kwa hatujui. Kumbe Marekani alikuwa anatoza nani pesa ya ulinzi ya Canada.
Kwamba Canada analindwa.
Analindwa na Marekani, alikuwa anatoa pesa. Ili alindwe na Marekani.
Tumesikia jana waziri mkuu wa Kanada amesema kuanzia leo pesa hiyo tena hawalipi tena kwa Marekani. Marekani aondoke. Hiyo pesa wataelekeza katika nchi yao kuimarisha jeshi yao na watajilinda wenyewe.
Okay.
Umeona sasa?
Ndio.
Na Ujerumani vile vile kuna vyama vya upinzani wanaanza kusema Marekani aondoe majeshi yake Ujerumani.
Okay.
Wajiimarishe wenyewe, waunde jeshi lao lenye nguvu. Na kuna mgogoro mkubwa sasa hivi baina ya nchi za Ulaya na Marekani, kama Spain anakataa mipango ya Marekani, waziri mkuu wa yule wa Spain.
Ndio.
Na amekwenda China sasa hivi kufanya mikataba ya kibiashara. Anamkimbia Marekani. Kwa hiyo Marekani naye ana wakati mgumu. Kwa hali inavyokwenda, asipokuwa makini atabaki na shoga yake Israeli tu. Watabaki wawili. Lakini inavyoonyesha kwamba Marekani anachokifanya hivi sasa ni kujaribu kuubabe.
Kwa nini tunaona Marekani kama anawalazimisha watu wengine kushiriki hii vita? Ni kweli kwamba yeye hana uwezo mwenyewe wa kuimaliza, yani kwenda kufika pale labda kuwapiga Irani, kuwateketeza, kuwamaliza, mpaka awatumie hao wengine akikuwalazimisha lazimisha waingie kwenye hiyo vita? Maanake amewaomba mara nyingi sana.
Nafikiri Irani ilikuwa ina nguvu kubwa sana ambayo sisi hatuambiwi, lakini kiukweli ni kwamba Irani ilishakuwa na nguvu za kutosha. Na Marekani anachofanya pale, yeye vita zake nyingi anaenda kiushikaji. Yaani Marekani hakuna vita anakwenda peke yake.
Okay.
Huwa anakwenda na washirika wake. Wanakwenda Uingereza, wana Ufaransa na NATO, wanaingia wanamsaidia. Lakini safari wamegoma. Sasa Marekani kwa namna ya vita hii ilivyokuwa inapiganwa, Marekani lazima imshinde, kwa sababu hii vita kwanza si kushindwa kwa maana hasa ya kushindwa katika vita.
Ndio.
Ni gharama ya vita ndio tatizo hapa.
Sawa.
Kwa sababu vita hivi vimeonyesha dhahiri kwamba Iran inatumia silaha za bei nafuu.
Ndio.
Marekani anatumia silaha za gharama kubwa sana. Gharama zake za uendeshaji wa kutengeneza makombora, kutengeneza na nini ni kubwa. Kwa hiyo kadri vita ingeenda ile, unajua wale ni wajanja, wanapiga hesabu tu kwamba vita hii ingekwenda pengine miaka 5, 10, Marekani ingefilisika.
Sawa sawa.
Na wale wa Irani pengine walikuwa na uwezo wa kuendelea na hii vita kwa muda mrefu. Kwa hiyo imeonekana wazi Marekani kwamba hii vita haina maslahi. Na kwa kifupi ni kwamba tuseme kwa lugha nyingine, Marekani kachemka.
Okay.
Hii vita Marekani amechemka, na vinginevyo baada ya kuvunjika mazungumzo tulitegemea kwamba Irani ashambuliwe tena. Lakini vita vimehama sasa. Marekani anakwenda kupambana na Mchina.
Pale mlangoni.
Wanagombea ile Strait of Hormuz wakati haikuwa agenda ya vita.
Sawa sawa.
Sasa kama haya yote yameshindikana, Marekani kajiondoa vita, shambuli tena, agenda ni Hormuz na biashara ya mafuta. Nani kashinda sasa?
Imehama kweli.
Tutasema vita ishahamishwa pale sasa.
Ndio.
Imekwenda katika agenda nyingine ya mafuta na gesi. Na vita ambayo sasa hivi inashirikisha dunia nzima, na kila mtu anaona jinsi tunavyohangaika sisi huku, mafuta yanavyopanda bei.
Ndio.
Dunia nzima watu wanagombana leo kwa ajili ya biashara ya mafuta. Kwa hiyo Marekani ametuingiza katika kenge tuseme, ametutoa katika agenda nyingi, ametupeleka kwenye vita vingine vya kiuchumi ambavyo na imani vita hivi vitakuwa vibaya sana kama haitotumika busara. Na ni bahati mbaya tuseme Umoja wa Mataifa hauna nguvu. Umoja wa Mataifa hauna nguvu yoyote, ni kama ushakufa, yani kama tuseme ushakufa uko hai. Lakini na ndio maana kama utafuatilia mwezi mmoja kabla Marekani aliunda Umoja wa Mataifa wake. Letwa Baraza la Amani, kama unakumbuka Trump aliunda, ndio mwenyekiti.
Sawa sawa.
Akamuingiza sijui Misri, akamuingiza sijui baadhi ya nchi za Ulaya, sijui kama kuna zingine zipo au zingine zimekataa, lakini ameunda Baraza la Amani na lina michango. Ukiwa mwanachama unatoa mchango wako. Kwa hiyo inavyoonyesha huko tunakoenda Umoja wa Mataifa hauna nguvu.
Tumemwona Urusi ni mkimya sana kwenye hii vita, yani ni kama hatoi kauli zake zile kauli za kibabe labda za nini, tunaona labda anatoa vitu kama ushauri tu. Ni nini labda naye ameingia kidogo baridi au ndo anawasoma wengine au anasaidia kimya kimya?
Mrusi anachofanya sasa hivi, kwanza uelewe, kabla ya vita hivi vya Irani Mrusi alikuwa na vikwazo.
Okay.
Lakini baada ya vita vya Irani kuanza na uhitaji wa nishati ukawa ni mkubwa duniani, ilibidi Marekani aondoshe vikwazo kwa Urusi ili Mrusi auze sehemu ya gesi yake na gesi na mafuta.
Ndio.
Sasa Mrusi sasa hivi anafaidi sana.
Na anazidi kujiimarisha kiuchumi.
Anauza mafuta kwelikweli sasa hivi duniani. Sasa yeye asemeje tena? Kwa hiyo wanasema kufa ni kufaana. Yaani vita hivi vinamnufaisha Mrusi kwa upande mwingine. Kwake ni faida.
Kwa hiyo vita hivi vikiendelea, Mrusi kwake ni sherehe, maana ana gharama za vita kule Ukraine. Kwa hiyo kama leo Mrusi anauza kwa mwezi zaidi ya dola bilioni 30 au bilioni 17 dola, inamsaidia kwenye vita vyake. Kwa hiyo vita hivi vinamsaidia Mrusi sana. Labda mlengwa mwingine ambaye ni Mchina ambaye anaathiriwa naye atafute sasa namna, kwa sababu Marekani sasa anaenda kumuumiza Mchina.
Sasa kuna jambo lingine limejitokeza katika hii vita ambalo limekuwa ni kama jambo geni sana kwa watu walichokuwa wanakifikiria mwanzo. Kauli ya Trump kumsema Papa kwamba wewe hukuwa kwenye list ya watu waliokuwa wanatakiwa kuwa Papa pale Vatican. Inakuonyesha nini? Ni kwamba inawezekana Marekani anahusikaga kwenye kupanga nani awe papa au anapata taarifa za nani anatakiwa kuwa papa na nani anatakiwa kuwa papa.
Marekani anajua kwa kutumia majasusi wake, anajua nani anaweza kawa papa, na anafanya hivyo kwa maslahi yake, kwa sababu uelewe vizuri kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki ni mtu mkubwa sana duniani, kwa sababu yeye ana wafuasi wanakaribia bilioni 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye, hebu fikiria, kiongozi wa kiroho ambaye ana waumini wanakaribia bilioni 2, huyu ni mtu ana ushawishi mkubwa sana duniani. Kwa hiyo uchaguzi wa papa kwa nchi kama Marekani lazima uwe ni muhimu sana, na inavyoonyesha hata Trump alivyosema wazi kwamba hata papa si Marekani, kwao ni Chicago. Trump anasema yeye ndo alishawishi yeye achaguliwe kuwa papa, lakini anashangaa tena na anamponda kwa sababu papa huyu amepinga vita. Anaambia Trump hiyo vita haina maslahi, vita ya vitisho, vita ya mauaji. Na papa ana taarifa zingine za siri, kwa sababu papa aliongea baada ya Marekani kusema kwamba kama Irani wasipofungua ule mfereji ataisambaratisha Irani, ataifuta katika uso wa dunia. Papa akajua anakwenda kwenye nyuklia.
Ndio.
Papa akakemea kwamba hilo unalofanya wewe la kutisha watu na kuendelea kuua watu halifai. Kwa hiyo papa ametimiza wajibu wake, amezungumza kama mwanadiplomasia kwamba dunia iliwe sehemu salama, lazima watu wakae wazungumze.
Ndio.
Lakini Trump kwa vile yeye hana adabu, anasema papa simjui, hana uwezo wa kunikosoa. Na baya zaidi sasa, Trump jana akaposti picha katika mtandao wake wa Truth Social, akatoa picha katika ule mtandao wake kwamba yeye ni kama Yesu na kuna mtu kwa kitandani pale ndio anaponya sasa, kwamba yeye ni mponyaji wa ulimwengu. Kwa hiyo jambo hili hata Wakristo wenyewe wa Marekani wamelalamika sana, mpaka ile picha wameifuta.
Okay.
Kumbe hapana, kwa hili bwana umemvunjia Yesu heshima, kujifanya kwamba wewe ndio Yesu, hapana. Hili sasa Trump umezidi, kwamba yeye ni mponyaji. Watu wakamwambia hapana, hilo sasa la kujifanya wewe ndio Yesu mwenyewe au kama Yesu, hilo halifai. Kwa hiyo ile picha wameifuta.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Papa alikuwa anamjibu Papa, Trump alikuwa anamjibu Papa kwamba wewe usijifanye kwamba Yesu unamjua sana. Ndio ile kauli tulisema mwanzoni, Trump alisema kwamba ametumwa na Yesu. Kwa hiyo kwa imani ya Trump ni kwamba yeye anafanya kazi ya Yesu kuwapiga wale watu wajeuri duniani na kusimika Ukristo ule wa Kizayuni ulimwenguni.
Okay.
Yaani alikuwa anamwambia Papa, mimi ndo mshika bendera wa Ukristo sasa hivi.
Okay.
Ndio lengo la ile picha. Kwa watu wa fasihi tunaelewa Papa anamaanisha nini, Trump anamaanisha nini.
Okay, kuna hizi kauli ambazo zinatolewa kwamba papa yule huwa anakuwa ni kama yupo kinyume na Israeli. Yaani kwa ujumla sio papa huyu tu, kwamba mapapa wote, kile kiti cha papa kuwa kinaonekana kipo kinyume na Israeli, na ndio maana hata wao ni mmoja kati ya waliokataa kwamba Yerusalemu usiwe mji wa Israeli. Ni kama wanauvizia, yani Italia wale wa Roma wanauvizia ule mji wao wauchukue uwe wa kwao.
Hilo ni sahihi, na ndio maana hata Biblia za Wakatoliki ambazo zinaitwa Imprimatur, kule nyuma katika zile ramani zile wameandika Palestina wakati wa Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe fuatilia utaona Biblia za Wakatoliki zote wameandika Palestina wakati wa Kristo.
Okay.
Hizi Biblia za Waprotestanti zenye vitabu 66 wameandika Israeli wakati wa Kristo. Angalia utaona pale.
Okay.
Kwa hiyo Wakatoliki wao wanatambua Palestine,
Okay.
hawatambui Israel kwa maana hiyo state of Israel. Kwa sababu gani? Unajua hata nani wakati wa utawala wa Roma ndio walibadilisha jina kutoka kwenye jina la Kingdom of Israel, ile Judea na ile ya juu ya Samaria, wakaita Palestine.
Okay. Ndio.
Warumi ndio waliita Palestine.
Okay.
Kwa nini? Walirudisha ule utawala wa zamani wa Wafilisti.
Ambao ndio Filistini, Palestine, Wafilisti wale wa zamani. Wakarejesha lile jina ambalo hawa ndio watu wa asili wa ile nchi. Kwa hiyo ina maana hata Wayahudi walipokuja pale waliwakuta hawa Wafilisti wako pale. Wakati wa Abrahamu, wakati wa Musa, wale Wafilisti tayari wako pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Roma haikubaliani na dhana ya Kiyahudi kwamba wao Waisraeli taifa teule.
Okay.
Waroma wao katika itikadi yao wanaamini kwamba, na hapa nataka nifafanue kidogo, kwamba baada ya kuondoka Yesu, mamlaka ya kanisa amekabidhiwa Papa.
Okay.
Kwamba Papa ni khalifa wa Yesu hapa duniani, na ndio anaitwa hivyo jina lingine. Anaitwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei maana yake yeye Papa anakaimu mamlaka ya Yesu hapa duniani.
Sawa, kwa sababu tuna ile kauli ya kwamba ana uwezo wa kufunga kitu duniani kikafungwa na mbinguni, ana uwezo wa kufunga kitu mbinguni na duniani kinafungwa.
Ehe. Kwa hiyo Yesu mamlaka yake ameacha kwa Petro ambaye ni mwanafunzi wake. Na Petro ndo papa wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo katika mapapa 255 wa kwanza ni Petro.
Wanamtaka Petro kumbe.
Na ndio maana kanisa la Vatican linaitwa Santa Peter kwa sababu Petro amezikwa pale. Yeye ndio papa wa kwanza.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa, kwa mujibu wa Katoliki, ule uteule sasa, taifa teule ni Vatikani.
Okay, ufalme wenu ufalme unaondolewa kwenu linapewa taifa lingine.
Hiyo ndio siri nakupa sasa.
Okay.
Ukisikia taifa teule ni Vatikani. Vatikani sasa hivi ndio taifa la Mungu duniani, sio Israeli. Unaona mgongano huo sasa?
Okay. Au kumbe kweli ni wapinzani kabisa.
Ni wapinzani. Kwa sababu papa ndio anamwakilisha Yesu hapa duniani kwa mujibu wa Katoliki. Sasa kama papa anamwakilisha Yesu hapa duniani, ukituambia tena Israeli ndio taifa teule, Wakatoliki hawakubali. Ila hawa Protestanti hawa sasa, Mazayuni, Wakristo hawa wanaamini papa hawamtaki. Na ndio ndugu zangu hawa Sabato pia wanamkataa papa. Kwa sababu wao kwenye agenda ya Israeli.
Sasa.
Kwa wao bado wanaamini kwamba Israeli taifa teule. Lakini Wakatoliki taifa teule ni Vatican. Ile funguo, na ndio maana nembo ya Vatican ni ufunguo.
Yes, sir.
Kwenye bendera kuna funguo pale. Kwamba utakachokifungua duniani kimefunguliwa mbinguni, na utakachokifunga mbinguni kimefungwa na duniani, kwa sababu papa kama anakaimu nafasi ya Yesu hapa duniani, ina maana papa kazi zake anazofanya pia Yesu anampa maelekezo hata kwa njia za ndoto. Papa anafanya kwa maelekezo ya Yesu. Baba Mtakatifu, ndio maana anaitwa Baba Mtakatifu.
Okay.
Kwa maana yule ni mtakatifu, anafanya kazi ya Mungu moja kwa moja hapa duniani. Sasa wewe ukija na agenda kama Israeli taifa la Mungu, taifa teule, wale kwambia hapana. Hayo yashapita sasa. Hiyo Israeli taifa teule zamani. Ufalme wa Mungu unaondolewa kwenda unapata taifa lingine, Vatican. Kwa hiyo sisi Waislamu ufalme wa Mungu umekwenda kwa Ismaili. Umeona sasa hapo?
Okay.
Kinyang'anyiro hapo sasa.
Sawa, umetoka kule kwa Waisraeli umeenda kwa taifa la Ismaili.
Sisi ndio Waislamu tuko upande huo.
Okay.
Wa Ismaili. Na tuna hoja za msingi.
Okay.
Na ndio maana pale Jerusalem tumejenga msikiti wa Aqsa.
Kweli, yes.
Kwamba hii Yerusalemu pia Ismaili anahusika kwa sababu babu yake ni Ibrahimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata hii ardhi takatifu ya Israeli wana wa Ismaili wanahusika kwa sababu alipewa baba yao.
Okay.
Kwa hiyo hata ile dhana ya Greater Israel kwamba from the river to the sea, hata watoto wa Ismaili wanahusika.
Ndio. Okay.
Na ndio maana kibibilia ukisoma Biblia inasema Ismaili atakuwa mbele ya ndugu zao. Na ukisoma katika ile Mwanzo, Ismaili atakaa mbele ya ndugu zake wote, katikati alikaa wa ndugu zake. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Ismaili vile vile aliishi na ni miongoni mwa ahadi ya Ibrahim. Kwa hiyo katika ile ahadi ya Ibrahimu, Waisraeli wasichukue peke yao. Mbona wanawakataa ndugu zao wa nani wa Ismaili ambao hawa nao ni watoto wa Ibrahimu?
Okay.
Kwa hiyo huo ndio mgogoro mkubwa wa kinyang'anyiro. Vatikani wanaamini wao ndio warithi halali wa Yesu na Yerusalemu na mji mtakatifu. Wayahudi na kina Netanyahu wanaamini wao sasa ndio wameshakuja wenye nyumba, wanachukua nyumba yao na hawataki kubageni na mtu yoyote. Na kama unavyoona kwamba hata vita vya Gaza makanisa mengi yamevunjwa.
Okay.
Na hata juzi wakati sisi tunaswali swala ya Idi, Waislamu walipigwa pini wasiswali swala ya Idi pale Jerusalem, Idi ya kuswaliwa pale Aqsa safari hii.
Okay.
Na Wakatoliki nao walipopigwa pini dunia nzima walalamika, ikabidi Netanyahu afungue pale sehemu.
Kwa hiyo kuna msuguano sasa baina ya Vatican na Israeli ambao huwa hausemwi. Kwa hiyo Vatican haiko na Israeli kwa 100%.
Sawa sawa.
Wao kwa hiyo kuna mambo ambayo hayaeleweki, na Trump yeye si Mkatoliki.
Ndio.
Yeye ni Christian evangelism wa Marekani wale ma Zionist. Kwa hiyo kwa itikadi yake anasema kwamba mtambui Papa, ni kweli amtambui. Yeye ana agenda yake ni tofauti. Lakini Papa kwa mujibu wa Ukatoliki yeye anafanya kazi za kitume.
Ndio.
Wana hiyo msemo kwamba wanafanya kazi za kitume, kazi za Yesu.
Sawa sawa.
Papa na akasema mimi ni mhubiri, mimi sio mwanasiasa sana, lakini kwa hili la wewe kwenda kuvamia nchi za watu na kupora na kuiba ili alimo, sio Ukristo wala si maagizo ya Yesu.
Sawa.
Trump hataki. Anasema naye ndio Yesu. Anarusha kwenye mtandao wake wa Truth Social, anajionyesha kwamba ni Yesu. Kwa hiyo kuna vita nyingine sasa. Na wale Spain ni Wakatoliki,
Okay.
Waitaliani pia ni Wakatoliki. Na sasa hivi kuna msigano mkubwa sana. Na usije ukafikiri kwamba ile Venezuela ni nchi ya Kikatoliki.
Kweli.
Kwa hiyo Marekani anapoichukua na kwenda kupora mali, Papa hawezi kuridhika.
Okay.
Wale wa Venezuela wanamlalamikia Papa, bwana vipi mzee, mbona huyu Marekani anatufanyia uhuni na wewe upo, mbona usemi chochote? Kwa hiyo kwa kifupi, Marekani ni mtu hatari, ni mtu ambaye sasa hivi anachofanya hajali Mkatoliki, hajali Muislamu, na ni siku tu zinakwenda. Hata huko Israeli akiona maslahi yake hamna, anaweza hata akaondoka akamwacha Muisraeli akapambana na hali yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Marekani si mtu mzuri kwa hali hii, na hili linafanyika hivi sasa, na hatujui kinachotokea hivi sasa pale Mashariki ya Kati baada ya Marekani kuanza kublock na ni meli zote.
Ndio.
Hatujui kitakachotokea ni kitu gani, lakini wanasema kwamba meli ya China imepita jana nafikiri pale kwenye ile eneo.
Okay.
Sasa hatujui kitakachotokea Marekani kama akiamua kuziblock meli zote zisipite pale. Tujiandae sasa pipa kufika $200.
Okay.
Kwa maana kwamba nauli ya kwenda Kariakoo hapa itafikia shilingi 1000, sijui shilingi elfu ngapi. Tutakuwa na maisha magumu kweli kweli.
Kweli.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu hili nalo lipite kama alivyopita mengine.
Sawa sawa, tumalize kipindi chetu. Nafikiri tumekuwa na maongezi marefu sana, tumalize, lakini nataka tumalize kwa mtazamo wako. Unaonaje sasa kuhusiana na uelekeo wa uchumi wa dunia kwa ujumla wake kwa hiki ambacho anakuwa anakifanya Marekani, yani vile vinavyoendelea Middle East na tuseme vinavyoendelea duniani kwa ujumla wake?
Nafikiri mimi niseme kama busara haitatumika hali itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu Mwirani nimesikia jana ameanza kubeba shehena za mafuta na kwenda kuuza yeye mwenyewe kimataifa.
Okay.
Na kwa hili la Marekani la jana kusema ana block meli, hapana shaka kwamba meli zake zitazuiwa zisipite pale, na yeye hatakubali kufa njaa.
Sawa.
Irani amesema hilo likitokea, bandari zote ambazo Mwirani ana uhakika Marekani anadhibiti za Dubai, sijui Oman, huko Saudi Arabia, ambao na meli zake nyingi zinapita pale kwenda kwa ajili ya biashara za mafuta, anasema Irani anazipiga zote zile bandari zote anapiga.
Okay.
Kwa maana kwamba tuseme kwamba kiuchumi kama busara haitatumika hali itakuwa ni mbaya sana. Na tujitabirie mabaya zaidi, kwa sababu Marekani hakubali kushindwa.
Sawa sawa.
Yaani tatizo ni kwamba Marekani kukubali kwamba nimeshindwa hataki. Hili ndio tatizo kubwa. Na Marekani hatakubali kirahisi rahisi. Kwa maana hiyo sasa tuone kwamba dunia itaingia katika matatizo mabaya ya kiuchumi, kwa sababu tulikuwa tunaamini pale Strait Hormuz ni 20%, lakini tumeona si ukweli. Yaani pale kuna zaidi ya 80% ya mafuta na zaidi.
Inawezekana kwa sababu kwa nini huo mgogoro wa kidunia kwa Irani tu peke yake?
Kwa asilimia ndogo tu kiasi kwamba nchi zingine zingeongeza uzalishaji tu wangedhibiti lile pengo. Kwa hiyo nafikiri hatukuambiwa ukweli tangia mwanzoni. Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa ni kwamba tunakwenda sehemu mbaya zaidi kiuchumi. Na hili lazima tuwe wazi tuseme kwamba hata haya mashambulizi yaliyotokea, baadhi ya visima vya mafuta vya Dubai vilipigwa, baadhi ya Saudi Arabia vilipigwa, pale Bahrain vilipigwa na maeneo mengine Kuwait. Ili wakarabati pale itachukua muda mrefu vile vile. Kwa dunia ina matatizo kiuchumi, na kama tunavyojua mafuta ni kitu muhimu sana katika ulimwengu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye matatizo, na sisi labda tuseme tu tuombe Mungu ili liishe.
Sawa sawa.
Lakini linaishaje? Nani anakubali kushindwa kati ya Marekani na Irani? Kwa hiyo tuwe na matarajio kwamba hili litaendelea. Litaendelea, na pengine wa kulimaliza hili ni China na Urusi. Kwa sababu China amkubalia Marekani kwamba meli zangu zitapita na ukigusa tunapambana.
Sawa sawa.
Hilo likitokea Marekani itabidi akubali matokeo.
Ili dunia iwe sehemu salama ya kuishi. Lakini vinginevyo kama litaendelea hili, kwa sababu Marekani ameblock meli zote, hali itakuwa mbaya sana kwetu kiuchumi katika ulimwengu tunaoishi. Nafikiri hilo litakuwa ni jambo baya sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu hili liweze kurekebishika, lakini vinginevyo hali itakuwa si hali.
Sasa tumalize kipindi chetu.
La mwisho, sina maneno mengi kwa kipindi hichi, isipokuwa nilikuwa ninaomba na nilisema wiki iliyopita tunahitaji Qur'ani ya tafsiri inaitwa As-Safat, inapatikana Kariakoo kwa ajili ya darasa, maustadhi waweze kusomeshea vijana. Nafikiri inapatikana Kariakoo, inaitwa Safati Tafsiri ya Qur'ani, inahitajika. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote, hii ni elimu, awe Mkristo awe Muislamu, anaweza akatusaidia tukaipata, na bei yake ni ya kawaida tu. Akinipigia simu nitaweza kumuelekeza ili tuweze kuipata kwa ajili ya elimu. Namba ya simu ni 0714 829191, 0714 829191. Na wale wengine ndugu zangu, tuendelee kusubscribe katika channel hii. Nimeona wiki hii tumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na midahalo, kumekuwa na vitu vingi katika channel hii ya Simulizi. Kwa hiyo tuendelee kusupport channel hii kwa wale ambao tuna subscribe, tuendelee kupata uhondo kupitia channel hii. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.